A'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Insha Allahu Taala twaendelea na fiqhu sira tukiwa tupo katika mlango wa jihad msikitini kwetu hapa na huko Mabuluu, tukianza na somo fresh kabisa mwanzo. Ama hapa tumeanza na mlango wa 5 ikiwa ni katikati ya somo. Na kwa nini tukapendelea kufanya hivyo? Ni kutokana na mahitaji yaliyomo ndani ya jamii. Maana dawa inakwenda kwa mujibu wa jamii inavyoelekea. Maana lengo la dawa ni nasiha, kunasihiana. Hivyo tukisema tuende na kitabu kilivyo, huenda tusiadiriki baadhi ya maslaha tunayoyakusudia. Tulikuwa twazungumzia jihad, maana yake, masharti yake. Tulizungumzia masharti kadhaa kuhusiana na jihad. Tulisema kuna masharti ya muhusu yule aliyenuia kwenda kufanya jihad. Hali kadhalika tulisema kuna masharti yanahusu eneo la kwenda kufanyia jihadi. Na miongoni mwa masharti makuu ni kwanza kwamba mtu ajue elimu ya jihadi ni nini na ajue hukumu yake ni ipi. Hukumu ya jihadi kama tulivyoona ni faradhu kifaya, ikiwa ni jihadi ya upanga, ama ikiwa ni jihadi isiyokuwa ya upanga ambayo ni jihadu nafsi kama tulivyoibainisha, hiyo ni faradhu ainun, na kila mmoja wetu hapana budi ila aisimamie. Tulibainisha ya kubainisha, tukawa tumefika pahala tukasema tukija tutadili na moja ya vita alivyopigana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vita ambavyo kwamba hakuuliwa mtu kati yake, nayo ni Ghazwatu Hudaibia, ambayo kwa lugha nyingine yatambulika kwa jina la Sulhul Hudaibia. Sulhul Hudaibia itatufaidisha sana kutokana na jazba ya vijana tulionao ndani ya jamii. Kijana hataki kusikia lolote, bali kinachomuendesha si zaidi ya hawa, matamanivu ya nafsi alionayo na siyo elimu. Na yeyote yule atayefuata matamanivu ya nafsi yake katika dini hii akawa ametosheka na hali ya nafsi yake inavyomwamrisha, atambue muda wowote atajikuta ipo kando na uhalisia wa dini, na huenda kesho kiyamani akawa ni mmoja wa wenye kuingia hasarani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hasara kesho kiyamani. Insha Allahu Ta'ala, Sulhul Hudaibia ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu wa kawaida. Inaomba ielewe, maana watu wengi wamefikiri kwamba Uislamu umekuja ni kuja kupigana vita.
Hii ndiyo dhana potofu kabisa wanayoitumia makafiri kwa ajili ya kuhujumu Uislamu. Zana hizi inabidi dhana yenyewe ibainishwe kwa kukemewa kwa hoja za kishule. Uhalisia wa Uislamu haukuja kwa ajili ya vita. Lau Uislamu ungekuja kwa ajili ya vita, yasingetokeza Suluhul Hudaibia. Na kabla Suluhul Hudaibia, alipozaliwa mwanawe wa kwanza wa Saidina Ali ibn Abi Talib, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimuuliza baba yake, umempa jina gani yule kichanga? Baba mtu akajibu, nimempa jina la Harb. Eha, nini maana ya Harbu? Harbu maana yake vita. Akaulizwa, kwa nini umpatie jina kama hili? Akajibu kinwa kipana kwamba hii ni ishara tosha kwa makafiri watambue kwamba baina yetu na wao kuna vita visivyokuwa na kikomo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamueleza ya Ali, tambua dini haikuja kwa ajili ya vita, na kama kuna vita vilivyoashiriwa au vita vinavyoelekea kwamba vitapamba moto au vimeanza tayari, ni kutokana na hali ya watu kujihami na sio ajili ya jengine. Hebu mlete mwana tumuone. Alivyohudhurishwa kichanga akamuona akasema, la fala yanbaghi an yakuna harban, huyu haifai kabisa awe jina lake ndio Harb, wa inama Hasanun. Tizama uso wake ulivyo, huyu ni Hasan, ni uwema. Akabadilishwa kijana kutoka jina la Harb kuelekea jina la Hasan. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba Uislamu haukuja kwa ajili ya upanga, na kama kuna upanga ulisimama, si jengine, ni swala la watu kujitetea. Itakuja time, usiwe na haraka, tutakubainishia nini asili ya watu kujitetea duniani. Itakuja time hapa hapa Mbuyuni. Eha, kumbuka ametoka mushriki mmoja anakwenda Madina, eti anataka kumuua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Khattab katika jaula yake ya vitongoji vya Madina akamuona kafiri wa Makka Quraish, akajua yule hakuja kwa wema, kwani ninapomwelewa. Alimnyemelea ndogo ndogo, akamweka mkononi, akamvuta mguu mosi mguu pili, akamfunga nguzoni, akaenda akamwita Mtume, kafiri nimemteka na nilipata habari lengo lake kwamba lile dau lililotolewa Maka upatikane wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hai au ukiwa umefariki. Ameamua kuliendea mbio, yupo katika tenda akuue apate kulikumba dau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposogea msikitini akakuta jamaa yu maji kafungwa kwenye moja ya nguzo. Jambo la mwanzo kabisa lililowauliza Waislamu, huyu imekuwaje mfunge namna hii? Hebu mfungueni kwanza. Akafunguliwa jamaa kutoka kwenye nguzo. Waislamu wakashangaa. Swala la pili alilouliza, huyu amepewa kula huyu. Waislamu wakashangaa, pewa kula?
Fuatie huku aje auwe, apewe kula. Rasuli akauliza mara ya pili, huyu kala? Ikabidi watu wasiingilie tena kati, wakanyamaza. Lakini nani atampa kula? Hamna, huyo hapewi kabisa. Alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliagiza chakula kutoka nyumbani kwake, yakawa yapo maziwa, akaletewa jamaa, akaambiwa kunywa maziwa. Waislamu wakashangaa, jamaa kanywa maziwa. Baada ya kunywa maziwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaona ameshafanya muallafa alqulub, akamueleza fashhadu anni rasulullah, sasa nakuomba ushuhudie kwamba mimi ni mjumbe wa Allah. Jamaa akakataa, akasema kitu hicho hakipo. Rasul akamweleza fantalik, ikiwa hali ndio hii basi ondoka. Jamaa huyu mguu mosi mguu pili akawapa mgongo walioko msikitini, atoka nje. Umar akakereketwa sana. Kwa nini akereketwe? Maana kafanya juhudi kubwa kumnyemelea jamaa, kumteka, kumvuta, funga kwenye guzo, halafu sasa hivi anaachiwa huru. Mambo gani haya? Ningejua mimi ningemwachia basi bora. Ndio rudi Maka, aenda kuandaa nguvu, aje na mbinu nyingine, aje atekeleze mambo yake. Jamaa huyo katoka katokomea. Mara ghafla wakamwona mtu arudi. Watu wakaona sasa jamaa amedhamiria kutekeleza dhamira yake, pamoja na kwamba amekirimiwa na kunywa maziwa, nguvu zenyewe anataka kuzitumia sasa. Watu walikaa standby, wanamsubiria fanye atalolifanya, akione kilichomtoa kanga manyoya. Akaingia msikitini, jamaa wanataka kumzuia Rasuli, akasema muacheni. Akaingia msikitini, huyo ndogo ndogo akasogea, akashuhudilia, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Watu wakashangaa. Jamaa alipoulizwa, haya imekuwaje, mbona pale ulikataa? Akasema mimi nilichokiogopa watu wasije wakasema jamaa kasilimu kwa kutezwa nguvu, ametekwa. Wangapi wamesilimu salama, wanyonge, iwe mimi shujaa. Ndio habari zienee kwamba mimi kusilimu kwangu ni kutokana na unyonge nilivyotekwa. Sisubutu aibu ya aina hiyo maishani mwangu. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba naondoka na ushujaa wangu, nirudi nisilimu na ushujaa wangu. Watu wakasema naam. Hizi ni dalili tunazitoa kubainisha kwamba Uislamu haukuja kwa ajili ya vita. Dalili zipo nyingi, lakini ngoja tuingie katika suluhu ya Hudaybiyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilivyofika mwaka wa 6 baada ya hijra, akaoteshwa kwamba mwaka huo aingia Baitillahi al-Haram. Akawaitisha maswahaba zake, akawaeleza kutokana na ndoto yake, na kama ndoto ya mitume ilivyo ni wahyi. Akawaeleza maswahaba, maswahaba wakajiandaa. Ilivyofika time, Rasuli akawaeleza, ilikuwa Dhulqa'd, akawaeleza tunakwenda kufanya ibada ya umra. Waislamu wakajiandaa kwa ajili ya ibada ya umra, na madamu wameambiwa ni ibada, tayari wameshatambua kwamba yale waliokuwa wanayadhania kuwahusu makafiri hayatofanyika kwa safari hiyo. Maana umra ni ibada na ni haramu Vita kusimamishwa katika moja ya miezi mitukufu ambayo ni Dhulqa'da. Wakaondoka mguu mosi mguu pili. Waelekea wapi? Waelekea Makkatul Mukarrama. Walipotembea masafa ya zaidi ya kilomita 500 kutoka Madina, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akachukua uamuzi wa kutua pahala pamoja panaitwa Hudaibia. Alipotua Hudaibia, akashauriana na maswahaba na kuwaeleza wazi dhamira ya safari yao kwamba bado ipo hapo hapo, yani wanakwenda kwa ajili ya ibada ya umra. Ikawa anawaandaa psychologically, maana kati yao wapo vijana, vijana ambao kwamba damu zao zimekwenda kwa kasi. Wakiingia Maka watakumbuka mali zao walizoziwacha, na pengine mtu aona hasa, yawezekana kaona baadhi ya mali zake bado zipo na zatumiwa na makafiri, itamjia munkar, aweza akapandisha temba na kutaka kuingilia kati hapo kwenye mali, arudi na mali Madina, jambo ambalo laweza likapelekea fujo, maana yule mwenye kutumia mali naye pia hatokuwa tayari kuachia mali husika. Kwa hiyo Rasul akaanza kuandaa psychologically, wakatua pale Hudaibia, akawapa waadi, na baada ya kuwaona wameshatulia, wapo psychologically fit, wamejiandaa kuingia Madina, kuingia Makkatul Mukarrama bila ya fujo yoyote. Pia wapo tayari kutoka Makkatul Mukarrama kurudi Madina bila ya kulipa kisasi. Ikabidi waeleze swala la pili, itabidi tupeleke salamu Makkatul Mukarrama, kuwaeleza kwamba tunalolijia ni umra, wala sio tunakuja kulipa kisasi cha Handak. Maana ilikuwa ni kwa miezi michache tu Ghazwatul Ahzab, Handak ilikuwa imesimama, pamoja na kwamba Waislamu wao ndio waliofuzu, lakini hawakuaminika. Walitarajiwa kwamba muda wowote watalipa kisasi tu. Na kwa bahati fununu zilikuwa zimeshaenea hapo Maka kwamba Waislamu wajiandaa sasa hivi na hawawezi kuachia swala la Handak lipite hivi hivi, lazima watalipa kisasi tunavyoelewa. Kwa hiyo msafara ulivyoanza safari kuelekea Madina, kuelekea Maka, walipata habari Kureshu Maka, nao wakajiandaa. Walivyojiandaa wakasoma ramani ya Maka na Madina, area ambayo aweza akapita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakakuta kwamba hatotumia njia ila direct njia kutoka Maka moja kwa moja, kutoka Madina kuelekea Maka. Maana kuingia Maka kuna njia mbili, waweza ukaingia direct, maana Maka ipo kusini mwa Madina. Kwa hiyo waweza ukatoka Madina ukanyosha moja kwa moja ukateremka moja kwa moja Maka, au ukapita Jeddah ili upate Maka. Lakini kwa safari iliyokuwa ni ya kawaida, si rahisi mtu kupitia Jeddah, maana Jeddah pana masafa marefu. Kwa hiyo wakaona tuende tuwasubirie njiani, wakaacha njia ya Jeddah ambayo ipo kushotoni kwao, Wakafata njia ya moja kwa moja iliyo juu yao na ni kuliani kwao, wakaenda wakawasubiria Waislamu huko. Wakashangaa siku walizotarajia Waislamu watakuwa wameingia hapo walipo hazijatimia. Kumbe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakupita njia hiyo, amepita njia ya pili yake. Akatokea Jeddah ili aingie Makkatul Mukarrama, lakini katua pahala panaitwa Hudaibia. Kwa nini katua pahala pale panaita Hudaibia? Ni strategic point. Wapiganaji wa vita wakisoma geographically position ya Hudaibia wanaelewa kwamba hii ni strategic point ya kupigania, maana palikuwa pana kisima cha maji, na kama tunavyoelewa jangwa lile maji ni dhahabu. Hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hawaamini makafiri. Anajua kwamba pamoja na kwamba yeye amekuja umra, waweza muda wowote wakaanzisha vita. Sasa in case wameanzisha vita, awe ana uhakika kwamba anayo maji jirani, maana hakuna kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele wanaelekea Baitullahil Haram. Kwa hiyo walipofika hapo wakatua. Baada ya kutua na baada yeye ya kuandaa psychologically, akawaeleza swala la pili, aondoke mmoja wetu aingie Makkatul Mukarrama, awahabarishe kwamba tupo Hudaibia, tunakuja ajili ya umra. Akachaguliwa wa mwanzo Umar bin Khattab, nenda sababu wewe unaheshimika. Umar akasema huko siendi mie. Kwa mujibu wa targhib na waadhi aliyotupa Rasul hapa Hudaibia, kwamba tunaenda sio kulipa kisasi, kwamba tunaenda sio kwa ajili ya vita, mimi huko siendi, maana najijua mimi mwenyewe nikiingia huko hawa makafiri wana vitimbi vingi, wakinifanyia vitimbi mimi sitokubali, naweza nikampiga mtu kofi moja nimevunja miko. Kwa hiyo bora siondoke, nabaki hapa hapa. Yalla Miqdad bin Aswad ingia. Siendi. Vijana wote walikataa. Sasa nani atakwenda? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema basi kama hali ndio hiyo, mwaogopa kwenda kuvunja miko, yalla Ibn Affan nyanyuka, mguu mosi mguu pili, ingia Maka waeleze. Masafa ya Hudaibia na Maka ni maili 22 kilomita, chini ya maili 22. Akaenda Ibn Affan. Alipofika huko Ibn Affan akakutana na watu wakuu wa makabila, akachukua muda feedback, hawakupata feedback. Habari zikaenea kwamba pengine ametekwa, maana kimya kikubwa. Lakini katika watu kuwa na wasiwasi huo, wasubiria litalotokeza, wakavunjika moyo. Vijana wakaanza kujiandaa, wengine wapo tayari kutoroka hapo kwenda kusikiliza vitongoji vilio jirani mno na Maka ili kupata habari waziletee kwa Rasuli ili watu wachukue uamuzi. Ghafla moja akaja jamaa mmoja anaitwa Suhail bin Amr. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyomuona Suhail bin Amr akawaeleza Waislamu, qad sahala Allahu lakum amrakum ya bushra, enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuwekeeni mambo kuwa ni mepesi.
Suhaili ndio anakuja. Kumbe habari za kutekwa Ibn Affan sio sahihi. Maana Suhaili ninapomjua yeye hatuna ugomvi naye. Pili, historia ya Suhaili hajapatapo kuwa na ugomvi na mtu. Tatu, kama jina lake linavyoashiria Suhaili, ina maana vijijambo vyepesi vyepesi kuliko kanda la usufi. Ndiyo maana ya jina ya Suhaili. Hivyo mimi ninavyomuona Suhaili, yeye ndiye aja. Ni salama. Wakamsubiria Suhaili aingie, akaingia Suhaili. Alivyoingia Suhaili akaanza kuzungumza na Rasul, nimekuja, nimetumwa na wakuu wa makabila nije nizungumze na wewe. Kwa nini? Ni kwamba nyinyi mwaja mwaka huu, habari tumezipata na kweli nimeshuhudia mmekuja, lakini ni kwa masharti. Vijana wakasema tena tuingie kwetu tulikozaliwa kwa masharti, ili iwe nini? Hawakukubali, wakaanza kuleta fujo. Rasul akawaeleza hapana, tumsikilize masharti yenyewe. Masharti yakatajwa hapo, ikabidi uandikwe mkataba. Haikutokezapo duniani mkataba ulioandikwa baina ya mahasimu wawili duniani. Kabla ya mkataba huu haupo duniani, bali mkataba huu ndiyo ambao umetoa mchango mkubwa sana baina ya mahasimu wa duniani wa leo enzi zetu hizi kuwa wanafunga mikataba baina yao. Ukasikia dola na dola wana vita, wakaamua kusimamisha vita, walisoma kutokana na suluhu ya Hudaibia. Eha, Uislamu una mchango mkubwa katika kuifundisha dunia. Eha, una nini wewe mpaka upumbazike na mambo ya makafiri, na hali ya kuwa wao kawaida ni kutuiga sisi? Una nini mwanao usimsogeze jirani na kuitambua dini yake kabla ya dunia yake? Maana dunia ipo hapo hapo, inasoma muda wote. Ama kuhusu dini ikikupita utotoni, sisi tuliosoma ukubwani tunajua mashaka yaliyoko katika elimu ya kusoma ukubwani. Mimi nimesoma kuanza kusoma alif b t t nina miaka ya 27 hapo kwa rahimahullah Sheikh Nasr Bachu ndiye alifundisha alif b t t miaka 27. Kabla 27 tupo duniani huko, Allah ndiye ajua. Tunaomba atupe mwisho mwema sote tuliomo humu na waliobarurika. Lakini kusoma utu uzimani kazi ipo. Hivyo msogeze mwanao mapema jirani kabla hajakurupaa, maana wauzo usimudiriki. Ukafungwa mkataba. Kuanza tu mkataba ikawa ni madhila kwa Waislamu. Rasuli hajui kuandika, akawaita kutab, wale wenye kuandika wahi. Akawa Ali bin Abi Talib yeye ndiye yupo jirani. Ali bin Abi Talib akachukua kalamu wakaanza kuandika. Kuandika kwenyewe ni kwamba Suhaili anamueleza upo tayari? Akasema ndiyo, nipo tayari. Aliposema ndiyo nipo tayari, moja kwa moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia andika bismillahi rahmani rahim. Suhaili akaanza akasema hicho kitu hakipo. Na nikakuambia iwe Bismillahir Rahmanir Rahim. Futa